Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA umetenga jumla ya shilingi milioni 580 kwa mwaka wa fedha 2024/25 na 2025/26 kwa ajili ya kukamilisha kilomita 210 za barabara zinazoelekea katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, ambapo tayari baadhi ya kazi zimekamilika na nyingine zinaendelea. Hayo yamebainishwa na meneja wa TARURA mkoa huo Mhandisi David Damsechu katika maonesho ya 8 ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani Geita, ambapo amesema mkakati mkuu wa wakala huo ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za wilaya, hususan zile zinazochangia ukuaji wa uchumi kupitia shughuli za madini.
Tuna lengo mahususi kabisa la kuhakikisha tunasimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za wilaya. Na kwa sasa TARURA nchi nzima tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 144,000, na kwa upande wa mkoa wa Geita tunahudumia mtandao wenye urefu wa kilomita 7264, na mtandao huu kwa sasa unapitika 60%. Na kati ya mtandao huu wa kilomita 7264, kilomita 564 ni barabara zinazohudumia maeneo ya madini. Kwa hiyo tunashiriki kikamilifu kuhakikisha tunaendeleza na ukuaji wa uchumi pamoja na kuendeleza huduma za jamii kwa kuhakikisha kwamba tunahudumia barabara hizi zinazoelekea kwenye maeneo ya madini. Kwa mwaka wa fedha 24 na 25 na mwaka wa fedha 25 26 tumeweza kutenga milioni 580 kwa ajili ya kukamilisha kilomita 210. Kwa hivyo kuna kazi ambazo tayari zimeshakamilika zinazoelekea kwenye maeneo ya madini, lakini kuna kazi ambazo zinaendelea kufanyika kwa mwaka huu wa fedha. Sambamba na hilo, TARURA tuna maabara ya kisasa kabisa inayopima ubora wa kazi za barabara na kazi zingine zinazotumia zege. Kwa upande wa TARURA Geita tuna maabara ambayo ina vifaa vya kisasa, inahudumia barabara zetu ili kuhakikisha zinakuwa na ubora, lakini pia tunahudumia miradi mingine ambayo ipo kwenye taasisi zingine. Tunahudumia miradi ya umwagiliaji. Tuna mradi mkubwa hapo Ibanda ambao unategemea maabara yetu katika kuhakikisha unatekelezwa kwa ubora. Lakini pia tuna mradi mkubwa TANESCO huko Nyakanazi wanajenga power station, na wao pia wanatumia maabara yetu iliyoko TARURA Geita. Tuna miradi ya RUWASA mingi tu ambayo inatekelezwa kwa kutumia maabara yetu ili kuweza kuona ubora ambao unatekelezwa. Na tuna miradi mikubwa ya TACTIC inayoendelea hapa Geita. Tuna mradi wa lami kilomita 17, tuna mradi wa ujenzi wa stendi. Miradi yote hii inatumia maabara ya kwetu katika kuhakikisha inatekelezwa kwa ubora unaohitajika.
Sasa wananchi mbalimbali tumewapa elimu juu ya matumizi sahihi ya barabara kama vile kuto kupitisha wanyama katika barabara, kulinda na kutunza barabara, kuepuka kulima pembezoni mwa barabara na pia kutopitisha mizigo mizito kwenye barabara yetu. Na pia tumewapatia elimu juu ya masuala ya fidia kwa sababu wengi wameibuka na hizo changamoto. Kama tunavyofahamu, TARURA inatekeleza miradi kwa kutumia fedha za ndani na pia kwa kutumia fedha za wafadhili, lakini unakuta kuna miradi mingine ina fidia na baadhi ya miradi pia haina fidia, sana sana ile inayotekelezwa kwa fedha za ndani. Tumeweza kuwapa elimu juu ya matatizo ya matumizi ya kutozidisha uzito kwenye barabara zetu, na pia tumeweza kuwapa elimu juu ya kuanzisha vikundi kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Hivyo vikundi kazi vitakuwa vinafanya matengenezo madogo madogo ya barabara zetu na pia watakuwa wanafanya ulinzi kwa hizi barabara zetu.
Pia kwa kuongezea, TARURA kupitia mradi wa Benki wa Dunia unaitwa RISE, Roads to Inclusion and Socio-Economic Opportunities, TARURA inaenda kutekeleza ujenzi wa kilomita 59 katika wilaya ya Mbogwe ambako barabara tatu usanifu wake umekamilika na sasa hivi tuko katika michakato ya kumpata mkandarasi. Barabara hizo ni Masumbwe Iponya Nyanshimba, Mkweni Homola Nyamwiga pamoja na Lulembele Kiseke Isebia. Na pia TARURA inatekeleza miradi ya uondoaji wa vikwazo kupitia huo mradi wa RISE ambako takriban halmashauri 135 zimekuwa wanufaika, ikiwemo katika mkoa wa Geita kuna wilaya ya Nyang'hwale, Geita, halmashauri ya wilaya ya Geita pamoja na Bukombe ni wanufaika wa hiyo miradi ya uondoshwaji wa vikwazo. Hivyo yote kwa yote tuko hapa katika kutoa elimu, kuelimisha na kupokea changamoto kutoka kwa wananchi katika majenzi na matengenezo ya barabara zetu.
Katika maandalizi ilibidi tujenge barabara ambayo hii barabara ilipaswa kupita pembeni mwa maeneo ambayo yana watu wengi hasa ya mji wa Ngoma. Kwa hiyo katika kutaka kupata hiyo barabara mbadala tuliwasiliana na wenzetu wa TARURA kupitia ofisi ya Sengerema ya wilaya ambao waliongozwa na Engineer Prosper, na sisi upande wetu kama mwekezaji tukakubaliana njia ya kupitisha ile barabara. Kwa hiyo tulifanya malipizi ya fidia kwa wale wote ambao hapakuwa na barabara, lakini sehemu kubwa ambayo ilikuwa ina barabara basi ilikuwa ikiendelea kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo katika ujenzi huu wa hii barabara tumeshirikiana na TARURA kama project manager, meneja wa mradi, na sisi kama wawezeshaji wa kulipia gharama yote kuanzia kwenye uhandisi wake wa kudesign hiyo barabara na hata katika ujenzi ambapo contractor tuliyempata kwa ujenzi ni Nyanza Roadworks ambao wamekamilisha ujenzi huo wa barabara ya kilomita 6.4 ambayo sasa ni kwa kiwango cha mora mzuri kabisa ambayo itatumika kwa ajili ya shughuli zetu za mgodi, lakini pia kwa shughuli za wananchi kwa ujumla. Na barabara hii inaingia kwenye mtandao wa barabara za TARURA. Kwa hiyo sisi tunapokamilisha ujenzi wa hii barabara inarudi mikononi mwa TARURA kwa sababu inakuwa ni sehemu ya mtandao wa barabara zao. Sisi kama wateja tutaendelea kuitumia hii barabara kwa kipindi chote ambapo mgodi utakuwepo katika maeneo haya ya Nyanzaga. Kwa hiyo ningependa kushukuru sana ushirikiano tuliokuwa nao kati yetu na TARURA Sengerema kama wasimamizi wa mradi wenyewe na pia contractor Nyanza Roadworks ambaye pia amekamilisha barabara kwa kipindi ambacho tulikuwa tunahitaji sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.